Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa channel yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali. This time tuko na mchungaji bwana, mchungaji Jacob eh?
Mchungaji Jacob.
Yes, mchungaji Jacob bwana ni pasta huyu ambaye tulimkuta bwana, siwezi kutumia ile lugha bwana, ni tuko na mnadhiri hapa, siwezi kutumia ile lugha. Pasta ambaye tulimkuta akiwa na mama yetu Mama Hadija pale ndani. Sasa tumekuja hapa bwana kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu. Pasta yeye mwenyewe atasema. Pasta, shalom shalom,
Shalom alaikum.
habari ya kwako?
Haiseni salama.
Ase mchungaji, tulikukuta bwana na mama Hadija pale ndani kwake bwana, alafu ni mara ya pili ili tukio linazidi kutendeka. Mara ya kwanza lilitendeka, saizi mara ya pili linazidi kutendeka. Eti kwa nini matukio haya yanazidi kujirudia mara ya kwanza, ya pili, na kuna shida gani hapa?
Unajua bwana mwandishi, kwanza yani mpaka mimi mwenyewe kuna muda unakuta yani maana yake nawaza nashindwa kuelewa kwa sababu yani nimeshangaa tayari yani roho manake yani ya uzinzi yani kama vile yani inakuwa sana inapenda kunitafuta mpaka sasa hivi, yani mpaka nashindwa kuelewa Mama Hadija kama ni vitu gani ambavyo labda alifanya au aliniwekea, sababu yani nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi hali ambayo nakuwa niko nayo, yani nakuta yani maana yake sielewi. Yani kama vile yani mtu ambaye nani yani bado utamani sana vitu kama vile kuendelea kufanya. Kwa nakuta yani sielewi nani kuna nini yani kwa undani kwamba hili swala limekaaje mwandishi, na majaribu yanazidi kuja mengi kweli kwa upande wangu.
Lakini vipi Mama Hadija alikuwa muumini wako,
Alikuwa muumini wangu.
na kwa nini sasa mnakubaliana kwenda ndani kabisa na wewe unakubali?
Mama Hadija kama jinsi ilipokuwa siku zile, yani manake aliniita kwamba niende kufanya maombi, lakini baadaye nimefika ndani, lakini ndo kama hivyo baadaye shetani kapata nafasi, ndo ikawa imetokea kama vile.
Yanavyo kwamba shetani alijiinua.
Alijiinua yeye katika maombi, na shangaa nimefumba macho, na shangaa Mama Hadija huyu hapa mbele kanishika. Sasa yani nikashindwa kujizuia mimi kama mwanaume. Kwa sasa nikajikuta nimefanya tukio lile la uzinzi.
Aya, hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili ikatokea tena.
Yani rafiki yangu bwana, yani mpaka sasa hivi yani kwanza nakuwa ni maana yake nakuwa na mashaka tena pia na njia zangu mwenyewe vile vile, kwa sababu yani nahisi kama vile Mama Hadija kuna vitu ambavyo atakuwa labda aliniwekea, kwa sababu yani toka siku zile nilivyoondoka, yani maana yake yani kuna yani moyo unanisukuma vile vile, yani nani akuendelea kuwa naye, afu na tena pia nazidi kumchukia mke wangu, yani maana yake yani kama vile nataka kuhamia kwa yule mama, kwa nashindwa kuelewa kwamba vitu gani ambavyo ndio kwamba atakuwa kafanya kaniwekea mimi mpaka sasa hivi, yani maana yake nakuwa nashindwa kuelewa kwamba yani alifanya vitu gani mpaka sasa hivi, yani maana yake anazidi tu kunivutia yule mwanamke.
Yaani kwamba mpaka inafikia kipindi unaona kabisa kwa mbali unamchukia mke wako
Mke wangu namchukia bwana mwandishi.
na unazidi kumpenda Mama Hadija.
Yani Mama Hadija yani nazidi kumpenda sababu nani hata majuzi tu nimelala na mke wangu katika njozi, yani nikashangaa niko nani namzungumzia nani Mama Hadija.
Mama Hadija.
Mpaka mke wangu mwenyewe ananishtua vipi? Yani vitu kama hivyo nakuta yani napata shida. Ila hili swala si la kawaida. Mama Hadija kuna vitu anani atakuwa aliniwekea, kwa sababu yani sasa hivi moyo wangu yani anazidi kuvuta mpaka nashindwa kuelewa kwamba jaribu hili ni namna gani kwa upande wangu bwana mwandishi.
Okay, sawa. Vipi Mama Hadija, yeye anaonyesha na upendo wa dhati kwako au
Mama Hadija kiukweli bado sijajua kwamba yeye ameegemea upande upi, sababu tunajua nani bwana mwandishi, moyo wa mtu ni kichaka, huwezi kujua huyu yeye, huwezi kujua kwamba huyu mtu kweli anamaanisha, lakini yani kama Mama Hadija yani sijajua kwamba yani yeye ameegemea upande upi, yani ni kweli atakuwa amenipenda vitu kama hivyo, yani bado sijajua yeye yuko upande upi, au kwamba ni agent wa shetani kaamua kutuma kuniangusha, bado sijajua ni kwamba yeye yuko upande upi mpaka sasa hivi Mama Hadija.
kichaka? Lakini wewe una upendo wa dhati kwake.
Upendo wa dhati bwana, bwana mwandishi, yani upendo wa dhati yani sina sana, lakini yani kadri siku zinavyozidi kwenda, yani kama vile nazidi yani kuvutiwa naye, yani maana yake nakuwa namchukia mke wangu, yani nakuwa yani muda mwingi nakuwa namwaza yule mwanamke. Mimi nahisi kwamba kutakuwa kuna kitu ambacho atakuwa alikifanya.
Kuna kitu ambacho atakuwa alikifanya. Okay, sawa mchungaji. Pastor Jacob, naomba nikuulize kitu.
Yes.
Unasoma Biblia
Nasoma vizuri.
na unafanya maombi sana.
Maombi nafanya.
Unaamini kwamba hilo sio jaribu?
Ili hapa ni jaribu, lakini naamini kwamba katika kila jaribu kuna mlango wa kutokea. Kwa naamini kwamba kwa wakati wa Mungu Jaribu hili hapa lina mwisho, maana kila lenye mwanzo lina mwisho.
Kuna mlango wa kutokea. Zina mwisho. Sasa kama hilo ndio jaribu na wewe unasoma na ni mtu wa maombi sana na ulienda kwa ajili ya kumwombea shida zake, kwa nini umenaswa kwenye mtego mdogo kama huo?
Kwa sababu najua bwana mwandishi, muda mwingine Mungu mwenyewe anaweza akawa anaachilia mambo kama haya, sababu tuna pia kama tukiangalia upande wa Biblia, Nabii Sulemani, nafikiri wewe mwenyewe utakuwa ni mtu ambaye umesoma sana vitabu vya dini.
Namkumbuka.
Nabii Sulemani alikuwa yani na wanawake wengi na masuria kama 900. Yani maana yake alikuwa na wake tena pia na mahawala wengine kama 900, kama 900, vitu kama hivyo.
600 hivi, 300 masulia na wake 600, kitu kama hicho.
Pamoja na kufanya yote hayo, lakini alikuwa bado ni mtu wa Mungu, alikuwa karibu na Mungu. Lakini yani vitu kama hivyo bwana mwandishi. Kwa najua kwamba kwa wakati wa Mungu kama vile nani Nabii Suleiman jinsi alivyosema nani baadaye mwisho wa siku kwamba ameamini mambo yote ni ubatili mtupu. Kwa hiyo tena mimi mwenyewe najua kwamba utafika muda mambo mimi naamini kwamba nani Bwana ataweka mlango wa kutokea.
Ni ubatili sawa sawa na kujilisha upepo tu, ndivyo alivyosema Nabii Suleiman.
Alisema hivyo.
Okay, sawa. Nataka nikuulize kitu kimoja. Bila shaka unajua kwamba Mama Hadija ana mtoto na ni mkubwa kabisa ambaye anafaa kabisa wewe uweze kumuoa.
Naelewa.
Sasa kama unalielewa hilo, ndugu mtumishi, kweli uliweza kwenda kwa mtu ambaye unamwona ni mkubwa kabisa? Kuna jaribu hapo kweli au ni tamaa?
Hapana bwana mwandishi, sio tamaa, ni jaribu kama jinsi nilivyosema hapo mwanzoni, kwa sababu yani mimi mwenyewe yake nilishindwa tu kuelewa, na najua kwamba haya yote itakuwa kwamba ni Mungu mwenyewe alipanga tu kwamba yatokee, lakini yani bwana mwandishi ni hatari kwa kweli. Yani mwenyewe nimeshangaa tu kwa kweli, yani maana yake yani imekuwa sana sasa hivi upande wake, yani mpaka nashindwa kuelewa kwamba yani itakuwaje mwisho wa siku au mbele yangu kuna kitu gani ambacho kimewekwa na Mungu au kama ni mtego, yani nashindwa kuelewa. Lakini kwa habari ya Mama Hadija rafiki yangu, yule mwanamke ni hatari.
Uhatari wake ni upi?
Yani ndio kama hivi manake, yani sasa hivi ndio kama hivi sina kwamba namchukia tena pia mke wangu, yani manake yani moyo wangu yani kama vile unaanza kuvutika kwake. Hata si ni mshirikina, yani hata si kwamba nani vitu gani au nguvu gani anakuwa anazitumia. Yani bado sijajua yani hapa katikati kuna nini, ila naamini kwamba kuna kitu kimejificha. Maana sio hali ya kawaida ambayo mimi sasa hivi niko nao juu yake.
Kwamba ushirikina unaweza ukafanya kazi kwa mchungaji?
Inategemeana na imani yako. Ushirikina tena pia upo na unaweza ukafanya kazi tu vile vile. Yote yanawezekana. Uwezekano upo wa kufanya kazi ushirikina kwa mtu.
Ase. Basi kama ndivyo, mimi naomba nikupe pole sana.
Aisee, nashukuru rafiki yangu.
Naomba nikupe pole kwa hayo ambayo yanaendelea kutokea. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, huyu aliyoko mbele yetu ni mchungaji, ni yule ambaye aliweza kukutwa na Mama Hadija ndani. Na mara baada ya kuweza kukutwa na Mama Hadija ndani akimfanyia maombi, lakini maombi yakawa maombi tena. Basi tumetakiwa tuweze kuzungumza mawili machache, na haya ambayo tunaendelea kuyazungumza ni kutoka kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo nikusihi tu tuendelee kuifuatilia hapa mpaka mwisho.